Basi baada ya kuangalia mapinduzi ya viwanda awamu ya nne kwa juu juu, kuna maeneo kama sita ambayo tayari nimesha kuyaelezea au kuyataja. Sikuyaelezea bali nimeyataja. Kuna eneo la space machine, hayo pia yako katika mapinduzi awamu ya nne au mapinduzi ya nne ya viwanda. Kuna digital usage, tunaweza kusema matumizi ya kidijitali, lakini pia kuna big data analysis, kuna internet of things, kuna blockchain technology na kuna artificial intelligence. Sitataka kuelezea artificial intelligence wala internet of things wala data analysis wala digital usage wala space machine, bali leo nataka tufocus kwenye kitu kinachoitwa blockchain technology ambaye ndio big deal katika maisha yetu kwa sasa katika upande wa uchumi. Blockchain technology ni kitu gani na kilianza mwaka gani na ni nani aliyeanzisha? Kwa ufupi, kuna watu wafuatao walisadikika kuwa ni miongoni mwa waasisi wa teknolojia hii ya blockchain technology. Mtu wa kwanza kabisa mnamo mwaka 2008 alikuwa ni Nicholas Kelly, na mtu mwingine pia amehusika anaitwa Peter Smith, lakini pia kuna mtaalamu mwingine anajulikana kwa jina la Ben Reeves na Satoshi Nakamoto. Mpaka sasa utafiti wangu unaonyesha hao watu wanne wamehusika kuasisi au kuanzisha teknolojia hii ya blockchain technology. Bila shaka teknolojia hii ya blockchain technology inavyofanya kazi haijaanzishwa na mtu mmoja wala wawili wala watatu wala wanne. Ni timu ya watu ambao wamebobea kwenye masuala ya programming wameweza kuanzisha kitu hicho hapo. Basi bila kupoteza muda, tuje tuangalie blockchain ni kitu gani. What is blockchain technology? Baada ya kupitia maandiko mengi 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 yanayoelezea blockchain technology, nikatengeneza definition moja ambayo ina mashiko zaidi, lakini pia ikipewa na support na definition ndogo ndogo zingine mbili. Definition ya kwanza mimi nilisema a networked computers linked up all over the world to enable cryptocurrency transaction, manage all mathematical calculation and storing data with high safety. Ni muunganiko wa kompyuta nyingi zilizounganishwa pamoja na mtandao duniani kote kuwezesha miamala ya sarafu za kidijitali kuweza kufanya kazi, kukokotoa na kuchakata mahesabu yote pamoja na kutunza data katika hali ya usalama wa kiwango cha juu sana. Lakini pia maana unayefahamu kuhusiana na blockchain technology pia itakuwa ni sahihi. Blockchain technology is a digital ledger. Wale waliosoma commerce na bookkeeping, kwenye bookkeeping pale kuna kitu kinaitwa ledger au hasibu. Ledger ni daftari la mahesabu ambaye kila baada ya muda fulani huwa tunafunga hesabu. Lakini hili linahusika kama daftari la kidijitali la dunia nzima. Lina uwezo wa kucompile mahesabu yote na miamala yote inayofanywa na cryptocurrency, takriban cryptocurrency 18,600 na point something. Lakini pia blockchain technology tunaweza tukasema ni toleo jipya la internet baada ya mwaka 1969 kupata internet ile ya kwanza. Sasa tuna toleo jingine la internet ambalo tunaliita blockchain technology. Inaitwa blockchain technology kwa sababu hata ukija ukiangalia michoro michache nimeiweka hapo kama mwongozo, kuna vitu kama viblock. Ukiangalia humu kuna vitu kama viblock na vimeunganikana na vina uhusiano wa namna wa kuweza kutunza taarifa. Taarifa zinazoweza kuwa kwenye block hii hapa zinaonekana hapa, zinaonekana hapa, zinaonekana hapa, zinaonekana hapa, zinaonekana hapa, zinaonekana hapa.
Kwa mamilioni ya makompyuta. Katika blockchain technology na vitu vingi, ndio maana nasema sitaelezea sana. Kuna kitu kinaitwa hash, ni strong password, ziko za kufungulia na ziko za kufungia. Hash hizo zinaenda zikibadilika kadri mtu anavyozidi kuingiza taarifa, ili kwamba mtu asiweze kudukua wala pasiweze kutokea na mabadiliko mengine yoyote yale. Kila unapozidi kuingiza taarifa, zile hash zinabadilika, na kila hashi ya kompyuta moja inafungwa kwa kompyuta nyingine ambayo iko mbele yake, au zinapeana chain ya kushirikiana katika kutunza taarifa, kiasi kwamba hautakuwa na uwezo wa kuweza kudukua taarifa. Ukiweza kujua kwamba kwenye bloku labda namba 1 kuna hashi fulani ukapata, basi ukienda tena na bloku namba 2, namba 3, uende kupata takribani wanasema ni 50% ya kompyuta zote duniani, na kompyuta ziko milioni kadhaa. Kuna mamilioni ya kompyuta, na wewe unatakiwa ufanye zoezi hili ndani ya sekunde 10, hazizidi 15 uwe tayari. Zikisha zile sekunde 10, huku nyuma ambako tayari ulifanikiwa kupata password zake zinaanza kujifunga automatic, kwa hiyo unajikuta una start over and over and over. Kwa tafsiri nyepesi ni kwamba huna uwezo wa kudukua taarifa ambazo ziko kwenye blockchain technology. Nimegusa juu juu tu, lakini kwa video ambayo ya cryptocurrency trading imeelezea hivyo vitu kwa undani zaidi. Basi tuje tuangalie maeneo manne top application of blockchain technology. Picha hii nimeiweka ili kuwezesha kwamba blockchain technology ina uwezo wa kutunza data za namna gani au inaweza kuchukua taarifa za namna gani. Maana mtu anaweza kukariri tukasema kwamba ni cryptocurrency tu au smart contract tu. Lakini kumbuka kwamba kuna maeneo manne. Kuna eneo hili hapa la digital identity, na tuna eneo la smart contract, na tuna eneo la digital currency, na tuna eneo la distributed cloud storage. Hizi ni aina ya takwimu na jamii yake zinatakiwa zikae katika kundi fulani. Kwa hiyo zimewekwa katika makundi hayo manne unavyoweza kuona. Sasa sitataka kuchimbua kwa undani zaidi, lakini nitachimbua kwenye video ambayo imechimbuliwa kwenye video ya trading. Sasa tukija hapa kwenye digital identity. Ukitafsiri neno digital identity, identity maana yake tayari ni utambulisho. Digital, sasa utambulisho katika eneo gani? Hapa tayari maana yake ni masuala ya kitaifa. Kuna citizen documentation, sitaelezea kwamba ni kitu gani. Kuna identity authentication, kuna national security. Hizi zote ni aina takwimu ambazo zina uwezo kutunzwa katika blockchain technology. Tukija kwenye eneo hili hapa la smart contracting, hapa tuna safe bonds, tuna equitable legal system, tuna digital freedom. Sasa kwenye smart contract hapa ndo pia tuna ile smart contract yetu inaitwa Forsage, iko katika eneo hili. Haya, ukija hapa kwenye digital currency tuna kitu kinaitwa fund raising, tuna private trade, tuna uniform valuation. Unaona? Tukija hapa distributed cloud storage, tuna health record, tuna land ownership, tuna intellectual property. Hii health record yenyewe ni kitu ambacho kina ujazo wa kutosha kiasi kwamba ukisema hata tukichimbua hapa sasa hivi hapata tosha. Kwa hiyo elimu inahitajika. Mimi ninaeleza blockchain kwa ufupi katika video hii, na iko video kama nilivyokuambia tayari nimeshaelezea hivi vitu kwa undani zaidi. Lakini pia utakutana na mtaalamu mwingine na utakutana na mtaalamu mwingine na mwingine na wengine na wengine. Wako wengi sana wanafahamu hivi vitu. Hususan sisi ambao tuko kwenye platform ya Forsage, tuna timu ya watu zaidi ya 100 wenye uweledi wa kutosha kabisa kuelezea vitu hivi. Lakini pia tuna timu zaidi ya watu 1000 Tanzania na Dubai pia wenye weledi wa hivi vitu. Kwa hiyo hichi ni kile ambacho ninacho mimi na share, na mimi pia niko tayari kujifunza kwa mwingine na kwa mwingine na kwa mwingine. Najaribu kukupa picha tu ya blockchain technology ni kitu gani. Binafsi nimefahamu blockchain technology tangu 2018. Kwa hiyo nimeweka picha hii ikupe mwongozo wa wewe kujua kwamba blockchain ni kitu chenye uwezo wa kubeba taarifa za namna gani. Tutakuja tuone mbele zaidi. Blockchain na taarifa zinatolewa na nani? Kuna kitu kinaitwa hapa chini hapa, kuna kitu kinaitwa blockchain council. Hapa kuna watu wanalipa. Kuna watu wanalipa ada kabisa kwa ajili ya kupata mafunzo.
Blockchain Council wao wana taaluma ya kutosha kabisa. Nafikiri ndio chanzo cha maarifa ya sisi wengine wote ni kutoka kwa hao jamaa. Hata ukitaka kutengeneza sarafu yako, unawasiliana na jamaa, wanakupa namna ya wewe kuweza kutengeneza, unaita how to tokenize. Na hii hapa ndio website yao. Basi blockchain technology characteristics, tuje tuangalie sifa kwa ufupi zaidi. Hii ni universal au global works, inafanya kazi dunia nzima na wala hakuna mipaka. Hata wewe kupitia kompyuta yako unaweza ukailink pamoja na hii teknolojia hii na ikaendelea kuwa blockchain technology. Idadi ya kompyuta zimeongezeka na ya kwako ikiwemo, na sio kompyuta tu, hata simu. Ni system moja ya ajabu sana. Haya, not easy to be hacked, sio rahisi kudukuliwa kama vile nilivyokwisha kueleza hapo awali. Hii ni decentralized, hii haimilikiwi na mtu yoyote. Wale leo wataja pale ni miongoni mwa watu ambao waliasisi teknolojia hii ya blockchain, lakini hawaimiliki wao. Ni kama ilivyo internet. Internet inamilikiwa na nani? Internet ipo kwa yeyote na kila mmoja anaitumia kwa uhuru anaojua yeye. Haina mmiliki, no ownership. Transparency, ina uwazi. Kila kinachofanyika kwenye blockchain technology kina uwazi, lakini huna mandate wala huna mamlaka ya kukifanya chochote, kukidukua au kukifanyaje au kukimanipulate kwa namna nyingine yoyote. Blockchain technology ni immutable. Huna uwezo wa kurekebisha taarifa ukishaiweka, labda uandike taarifa nyingine mpya ndipo iwe kama marekebisho. Blockchain technology enable platform application program to be decentralized. Teknolojia hii ya blockchain technology inawezesha platform, application au program kuwa decentralized, kuto kumilikiwa. Kwa mfano, smart contract ya Forsage, ile ni platform, pia tunaweza tukaita application, haimilikiwi na yoyote, japo ilianzishwa na mtu, lakini haimilikiwi, ni kwa sababu tayari iko chini ya blockchain technology. Kwa hiyo teknolojia ya blockchain technology inawezesha vile vitu ambavyo ni centralized kuwa decentralized. Blockchain technology processing strong and complex data. Teknolojia hii ya blockchain inachakata taarifa ngumu na taarifa ambazo ziko very complicated, ambazo ni sio semeje, yani ambazo sio rahisi kuchakatwa na teknolojia nyingine yoyote ile kwa wepesi. Why blockchain technology needs networked computers? Kwa nini teknolojia hii ya blockchain technology inahitaji kompyuta nyingi ambazo zimeunganishwa pamoja? Hii ni kwa sababu kompyuta moja inaweza kupata hitilafu ya kiufundi, na ili taarifa ziendelee kuwa salama, basi kompyuta zingine zinatakiwa ziendelee kuwa, kwa sababu kila kompyuta unayoiona pale zote zinafanya kazi kwa ushirikiano, zinafanya kazi moja. Maanake hata ikiharibika moja, nyingine zina uwezo kuendelea kufanya kazi. Kwa mantiki hiyo sasa wanasema since one computer may encounter an error and the other computer continuing to perform the same task, more computers are needed for more safety. Idadi nyingi zaidi ya kompyuta inahitajika kwa usalama zaidi wa kompyuta. Hii ni blockchain, nimejaribu kuelezea kwa ufupi, lakini pia endelea kufuatilia slide show. Tumia dakika zako 4 kufuata slide show zinazofuata ziweze kukupa mwongozo wa kuweza kutambua zaidi blockchain ni kitu gani. Tazama slide show zinazofuata, zitakupa mwongozo na zitakupa maarifa zaidi. Lakini pia katika video zingine zinazofuata za blockchain technology nitajaribu kuchimba kitu kimoja baada ya kingine kwa undani zaidi kulingana na uhitaji, maana tunashughulikia vile vitu ambavyo vyenye uhitaji. Nimejaribu kukupa picha hiyo fupi tu ya teknolojia ya blockchain ni kitu gani. Basi endelea kutazama slide show. Baada hapo tuingie kwenye kipengele kingine cha cryptocurrency.
Okay. Basi kama tulivyoweza kuangalia mapinduzi ya viwanda ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, na tukagusa blockchain technology kwa uchache, basi muda huu tujaribu kuangalia kitu kinachoitwa cryptocurrency. Cryptocurrency ni nini? Kwa Kiswahili tunasema cryptocurrency ni sarafu mtandao. Kama ilivyo mabadiliko ya sayansi na teknolojia tulivyoweza kuyaona kwa uchache, hali kadhalika hata katika masuala ya kifedha pia palikuwepo na mabadiliko tofauti tofauti yalikuwa yakiendelea yakitokea. Kwa mfano, tuliweza kuona mabadiliko ya kifedha. Kwanza tulianza na mfumo wa barter trade. Barter trade ni ule mfumo wa kubadilisha bidhaa kwa bidhaa, ni miaka mingi sana iliyopita. Baada ya mfumo huo tukaingia mfumo wa gold. Kwa hiyo gold ilisimama badala ya fedha. Kwa hiyo ili ukitaka bidhaa fulani unalazimika kuwa na gold. Baada ya kutoka hapo tukaingia kwenye kitu kinaitwa coin, pesa za sarafu. Pesa za sarafu na zenyewe zikaonekana bado kuna mapungufu yake. Kwanza ni nzito, lakini pia kuna watu wanaweza kumiliki nyingi zaidi, kwa hiyo inakuwa kama ni adhabu. Wakalazimika kutengeneza pesa za noti au za makaratasi. Lakini pia napo changamoto iliendelea kuwa kubwa na maboresho yaliendelea kufanyika zaidi, kwa sababu pesa za noti kuna watu wana uwezo kumiliki pesa nyingi zaidi za noti na usalama wao unakuwa ni mdogo. Kwa hiyo baada hapo pakalazimika kuwa na kitu kinachoitwa benki. Benki ikapelekea kuwa na kitu kinaitwa plastic money. Kwa hiyo plastic money ni pesa zako wewe zinatunzwa benki, lakini unapewa ATM card kwa ajili ya kuweza kufanyia miamala au kufanya matumizi. Kwa hiyo hayo yote yalikuwa ni mabadiliko, lakini baada ya hapo pia mabadiliko yaliendelea kutoka kwenye plastic money, ingawa kwamba tunatumia mpaka sasa hivi ATM card, lakini maboresho yakaendelea kufanyika zaidi mpaka sasa kuna kitu kinaitwa e-money. E-money ni electronic money, ni zile pesa ambazo ziko katika mfumo wa namba. Mfano wa e-money tunaweza kusema M-Pesa, Tigo Pesa, Halo Pesa, Airtel Money na kadhalika. Hapo awali hivyo vitu havikuwepo, lakini pia mabadiliko hayakukomea hapo tu. Katika mapinduzi ya viwanda awamu ya nne, kupitia teknolojia ya blockchain technology ambayo ndiyo imebeba maudhui nzima ya mapinduzi ya nne ya viwanda, pakaibuka kitu kinaitwa sarafu mtandao mnamo mwaka 2008. Sarafu hiyo mtandao ya kwanza kabisa ya Bitcoin ikaanza kutumika mwaka 2010, ikaanza kupata thamani yake. Kwa hiyo katika mabadiliko ya viwanda ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, tumeweza kuona pia katika swala la fedha pamekuwa na mabadiliko kama hayo yakitokea. Kwa hiyo mpaka sasa kupitia teknolojia ya blockchain technology pameibuka kuwa na sarafu mtandao nyingi, takribani ni 18,700 na pointi kadhaa, na kila siku haipiti wiki au haizipiti siku mbili bila sarafu mpya kutengenezwa na kuingizwa katika soko la sarafu ambazo zinapatikana kwenye site ya CoinMarketCap au CoinGecko. Kwa hiyo hayo ni mabadiliko ya teknolojia katika upande wa fedha. Tumeweza kuona mpaka sasa tuna sarafu mtandao nyingi kiasi hicho. Sasa sarafu mtandao ni nini? Kwa utangulizi, sarafu mtandao, labda nichukue maelezo mafupi ambayo nayaona hapo kama utangulizi wa sarafu mtandao. Sarafu mtandao ni digital coin au unaweza kuita electronic currency, mfano Bitcoin. Sarafu mtandao ni pesa ya kidijitali au sarafu ya kidijitali au pesa ya kielektroniki. Pesa hiyo iko katika mfumo wa namba, hatuna uwezo kuishika wala kuihandle kwa mikono yetu, bali inasafiri kwa mfumo wa kiteknolojia. Mfano Bitcoin. Bitcoin ndio sarafu ya kwanza kabisa kutengenezwa. Ilitengenezwa na Satoshi Nakamoto mnamo mwaka 2008. Satoshi Nakamoto yeye hajulikani uraia wake. Yeye ndio alianzisha sarafu hiyo. Yumkini ni kikundi cha watu kulingana na ukubwa wa teknolojia au upana wa teknolojia ya blockchain technology na cryptocurrency kwa ujumla, si kitu cha kuweza kufanywa na mtu mmoja. Kwa wale watu wanaosoma IT wanafahamu. Kwa hiyo inawezekana ni jopo la watu waliamua kufanya hivyo, na watu hao wana akili nyingi sana. Ndio maana waliona itakuwa ni changamoto kwa ulimwengu wa baadaye, miaka kadhaa mbele itakaposogea, hata wao hawakutaka kujitambulisha.
Kwa maana hiyo kuna watu wanaweza kuona future hata miaka 20 ijayo, hata 30, kulingana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia yanavyoenda. Yumkini ni kampuni hiyo, hatuwezi kujua, lakini mpaka sasa dunia nzima inafahamu kwamba sarafu hii ya Bitcoin Satoshi Nakamoto ndiye aliyeianzisha na ndiye aliyetengeneza mnamo mwaka 2008, ambapo blockchain technology na yenyewe inasadikika kuwa ilianzishwa katika mwaka huo. Bitcoin ilikuwa ni sarafu ya kwanza kutengenezwa na pia zikafuata sarafu nyingine kama Ethereum na nyinginezo. Bitcoin kwa kifupi inaitwa BTC, ilianza kupata thamani yake rasmi mwaka 2009 hadi 2010. 2010 ndio ikaanza kutumika, hapo ndipo ikaanza kupata value na ikaanza kutumika rasmi mnamo 2010. Kwa hiyo up to now Bitcoin au BTC kwa ufupi is the best coin at all. Tunaposema Bitcoin ni sarafu bora zaidi kuliko zote, kwa sababu hii ni sarafu ya kwanza kutengenezwa na pia ziko chache na ndio maana ina thamani kubwa. Kwa hiyo sarafu hii ya Bitcoin tunaweza tukailinganisha value yake na dola ya Marekani. Dola ziko nyingi, kuna Canadian dollar, Australian dollar. Wale wanaofahamu forex wananielewa vizuri zaidi ninaposema hivyo. Kwa hiyo kwa upande wa fiat currency, dola ndio pesa yenye nguvu, na kwa tafsiri nyepesi tunaweza kusema ni pesa ambayo ina control dunia nzima. Lakini pindi inapoporomoka value, dola inapopoteza thamani yake, na pia hata hizi sarafu zingine zote ambazo ni fiat currency ikiwemo GBP, Euro, Japanese yen, Canadian dollar, Australian dollar, CHF, na zenyewe pia huwa zinapoteza thamani zote za dunia nzima. Ndivyo ilivyo hata kwa upande wa Bitcoin. Bitcoin inapozidi kupoteza thamani yake, ndivyo na zile coin zingine zote na zenyewe zinaporomoka katika soko la sarafu duniani. Kwa hiyo hizo tunaweza tukisema kwamba ni factor za kiuchumi kulingana na jinsi system zenyewe ya maisha ilivyo. Kwa hizo ni factor za kiuchumi. Sasa tuje tuangalie kwa undani zaidi kwamba what are cryptocurrencies? Hizi sarafu mtandao ni vitu gani? Au sarafu mtandao ni nini? Kwa ufupi, definition ni ile ambayo nilishagusia. Tunaweza tukasema are digital coins or electronic coin which are simplifying transaction around all of the world. Tunaweza tukasema kwamba hizi ni sarafu za kidijitali au sarafu za kielektroniki ambazo zinatumika kurahisisha miamala duniani kote. Kwa mantiki hiyo sasa unaweza kugundua kwamba sarafu za kidijitali hizi pesa ni pesa za dunia na zinatumika mahali popote na hazina mipaka wala hakuna mamlaka yoyote inazoziendesha. Hizo ni decentralized, hazina umiliki. Kwa maana hiyo ziko chini ya teknolojia ya blockchain technology. Tutaendelea kuzielezea zaidi kwa maelezo yanayofuata. Kwa hiyo cryptocurrency comprised of two words which are, cryptocurrency yenyewe ina maneno mawili, imeundwa na maneno mawili, ina neno crypto na pia ina neno currency. Crypto ikiwa na maana ya encryption. Encryption tunaweza kusema usiri au kitu kinachofanywa katika hali ya usirisiri. Kwa hiyo tunaweza kusema uficho. Kwa hiyo hii ni sarafu ambazo zimetengenezwa afu baadaye zikafichwa kwenye teknolojia ya blockchain technology. Sasa neno la pili ni currency. Currency ni fedha au tunaweza kusema money. Sasa cryptocurrencies are differ from fiat currencies like USD, GBP, Euro, Canadian dollar, NZD, CHF au Japanese yen. Kwa hiyo sasa hapo unaweza ukaona kwamba hizi sarafu za kidijitali zenyewe ni tofauti na zile fiat currency. Fiat currency ni zile pesa ambazo ni centralized, manake kama vile dola ya Marekani, paundi ya Uingereza, euro ya Uingereza, dola ya Canada, Canadian dollar, New Zealand dollar, NZD, CHF, Switzerland franc, Australian dollar, Japanese yen na kadhalika. Kwa sababu hizo ni pesa ambazo zinamilikiwa au zinatawaliwa na nchi fulani. Tuje tuangalie taarifa zaidi au tuzifahamu zaidi cryptocurrency kwa undani, sifa zake na zinawezaje kufanya kazi. Cryptocurrency kama ilivyo sarafu za kidijitali, tunasema a digital coins or electronic coins or digital currency. Sifa pili, it is physically untouchable coins.
Hizi hatuna uwezo wa kuzishika wala kuzihandle kwa mikono yetu, bali zinatembea au zinasafiri katika mfumo wa kiteknolojia zaidi, katika teknolojia ya blockchain technology. Kwa hizo hatuzishiki, ni pesa zilizokaa katika mfumo wa namba. Ni pesa kwa sababu zina jina fedha, si zina jina currency. Lakini kwa nini ni pesa? Ni pesa kwa sababu ili uweze kuzimiliki lazima uwe na pesa halisi kwenye mikono yako ambazo unazitumia katika maisha ya kila siku katika taifa lolote ambalo unaishi, ndipo uzinunue na uweze kuzimiliki, na zenyewe kule zinaendelea kusimama thamani ya pesa kama ilivyo, isipokuwa tu hizo ni pesa za kidijitali ambazo hazitawaliwi na nchi yoyote ile. Cryptocurrency are decentralized coin. Point hiyo nimeshaeleza sana kwamba hiyo ni decentralized, maanake haimilikiwi na nchi yoyote, ni tofauti na centralized. It can make transaction without any authority since it's decentralized. Hizi fedha za kidijitali unaweza ukafanya miamala pasipo mamlaka yoyote kuingilia kati, kwa sababu zinajiendesha zenyewe katika teknolojia ya blockchain technology, hazina mtu kati. No rule to control cryptocurrency, hakuna nguvu wala mamlaka yoyote yenye uwezo wa kuzizuia. Hizi ni unstoppable. Zikishakuwa executed kwenye blockchain technology, kama tunavyoweza kufahamu sifa ya blockchain technology tulivyoweza kueleza kwa ufupi, ndivyo hizi sarafu zitakaweza kufanya kazi, kwa sababu hakuna mtu atakayeziingilia wala hakuna mamlaka yoyote. Miamala yake ile ni peer to peer kwa wale wenye wallet ya Binance Exchange ambayo inatumika kwa ajili ya kufanyia trading, masuala ya spot trading na future trading. Ukitaka kudeposit kuna mifumo miwili. Kuna mifumo miwili mikuu, kuna mfumo wa network, lakini pia kuna mfumo mwingine wa P2P au peer to peer. Kwa hiyo malipo yake ni ya mtu kwa mtu na wala hayana mtu kati kuingilia. Usalama wake ni wa 100%, ni wewe tu na credentials zako kutunza yale maneno yako ya siri au password yako. Cryptocurrencies are kept or stored in electronic wallet. Kama tunafahamu kwamba kuna wallet nyingi katika maisha yetu, lakini wallet hizo zinakaa katika mfumo wa vitu ambavyo tuna uwezo, ni tangible materials. Naweza kusema ni tangible materials, vitu ambavyo una uwezo wa kuvishika kwa mikono yako na kugusa. Lakini sasa wallet ambayo imezungumziwa humu, wallet hiyo iko katika teknolojia zaidi, maanake ni program ya kuinstall kwenye kompyuta yako au kwenye smartphone yako. Kwa hiyo wallet hiyo ndio itatumika kama benki ya kuweza kuhifadhia hizo coin, na hata kama utakapotaka kununua utaweza kununua. Wallet ziko nyingi na ziko za aina tofauti tofauti. Kuna normal wallet na exchange wallet. Mimi binafsi kwa mara ya kwanza kabisa kutumia wallet nilitumia wallet ya Local Bitcoin mnamo mwaka 2018 na nilinunua Bitcoin za 676,000 nikiwa mshamba kabisa kwenye hivi vitu. Pia nilinunua lakini vilikuwa ni vigeni. Lakini baada ya kuanza kupata maarifa na kufuatilia kiundani zaidi nikagundua ni vitu ambavyo vipo na vinafanyika kazi, na ndio ulikuwa mwaka wangu wa kwanza kabisa kumiliki sarafu ya Bitcoin mnamo mwaka 2018 mwezi wa 6. Kwa hiyo wallet ziko nyingi. Blockchain mbali na kuwa na teknolojia ya blockchain technology, pia wana wallet yao pia inaitwa blockchain wallet. Pia kuna Remitano, kuna KuCoin, kuna Coinbase, kuna exchange wallet kama Binance. Kwa hiyo wallet ziko nyingi. Haya, sifa nyingine tunasema cryptocurrency make transaction via specific address. Yes. Siku zote tunafanya miamala, mtu anakuambia nitumie namba yako uliyosajili na M-Pesa, au nitumie namba yako ya Tigo Pesa au Airtel Money au Halo Pesa niweze kukutumia pesa, au nitumie akaunti yako ya CRDB, nitumie akaunti yako ya NMB, ya NBC, nitumie akaunti yako ya Barclays niweze kuingizia pesa. Sasa hivyo ni vitu ambavyo tumevizoea katika maisha yetu ya kawaida, lakini kupitia teknolojia hii ya blockchain technology na miamala inavyoweza kufanyika ya cryptocurrency, kuna kitu kinaitwa address kinafanana kama linki. Hicho ndio kinatumika kama account number au kinatumika kama namba yako ya M-Pesa kwa ajili ya kufanya miamala. No policy, hakuna sera. Sera itatoka wapi wakati vitu vinajiendesha vyenyewe? Hivi vitu viko chini ya teknolojia ya blockchain technology. Vipo katika teknolojia ya blockchain technology, si kwamba havina waasisi, vina waasisi, lakini baada ya kuwa tu executed kwenye ile technology, basi umiliki ule unatoka kwa yule mtu ambaye amekigundua hicho kitu, yeye anabakia tu muasisi.
wa hicho kitu. Lakini kumiliki, hana uwezo wa kumiliki. Kumiliki ni yoyote mwenye uwezo wa kumiliki zile coin katika teknolojia ile kwa mfumo wa miamala tu, kwa kuzinunua na kuziuza. Cryptocurrency transaction are transparency, miamala yake iko wazi kabisa. Kwa hiyo unaweza ukaona muamala wa mtu yoyote duniani popote, kama utaamua kuzifuatilia zaidi, kama utaamua kutrack zaidi ile miamala, utaiona miamala mingi mingi uwezekanavyo, lakini hutaweza kufanya chochote wala hutajua kwamba muamala huu umetoka kwa nani, umeenda kwa nani. Utaishia kuona tu mamilioni ya pesa yametoka hapa, yameenda hapa, yametoka nchi gani kuelekea nchi gani, hutaweza kufahamu. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kuna uwazi. Cryptocurrencies can volatile. Tunaposema can volatile, manake ni increase and decrease price level, kupanda na kushuka kwa level ya fedha. Tunasema ni volatile. Tunasema ni volatile kwa sababu hizi hazifluctuate, kwa sababu zenyewe zinategemea demand and supply, zinategemea demand and supply. Kwa hiyo kama zinategemea demand and supply, zinapopata thamani zaidi zinaweza zikapanda thamani sana kuliko hali ya kawaida, kwa sababu hakuna regulation yoyote ambayo inaweza kuziregulate hizi. Kama vile tunavyoweza kuona kwenye soko la forex, kuna wale market makers, kuna namna wanafanya manipulation, wanaweza ku strengthen currency fulani wakai weaken currency fulani, lakini hapa hizi cryptocurrencies zinajiendesha zenyewe kulingana na uhitaji sambamba na usambazaji wake. Kwa hiyo kuvolatile maana yake nini? Zinaweza kutoka thamani ya Bitcoin moja kutoka kwenye dola 20,000 mpaka dola 80,000 ndani ya miezi 6, ndani ya mwaka mmoja. Kitu hicho hakiwezi kikatokea kwenye fiat currency. Ndio maana tunasema zina volatile, ila zile currency za kawaida zina fluctuate. Kwa mfano, kwa kipindi kirefu tumeshuhudia dola kwa exchange ya kimataifa inachezea 2320, 2310, 2309, 2290. Kwa hiyo inachezea hapo, tunaweza tukasema ina fluctuate. Lakini currency kwa hizi tunazoziita cryptocurrency zenyewe zinaweza zikatoka kutoka kwenye milioni 10 mpaka milioni 30 ndani ya miezi 3, hiyo ni kawaida. Kwa hiyo tunaposema kwamba cryptocurrency can gain value, cryptocurrency gain value depends on demand and supply. Point hii hapa. Kwa hiyo inapata value yake au inapanda thamani kulingana na uhitaji na usambazaji wake. Kwa hiyo hizi sarafu mtandao pia ni limited supply. Tunaposema limited supply, kwa sababu zinatolewa kwa idadi maalum ili ziweze kuingia kwenye mzunguko wa soko la sarafu duniani. Kwa mfano, Bitcoin zilitolewa milioni 21. Kwa hiyo zilitengenezwa milioni 21 tu, lakini zilizoko kwenye mzunguko mpaka sasa ni milioni 19. Hizo milioni 2, kuna kitu kinafanyika kinaitwa mining. Kwa wale watakaangalia video yangu ya cryptocurrency trading, tutakuja tugusie vitu kama hivyo, mining kwa undani zaidi, au to invest. Tutagusia kitu kinaitwa staking, tutagusia mambo ya future trading, spot trading, margin na masuala mengine mengine, crypto loan. Kwa hiyo mining ni kitendo cha kuchimba, lakini hizi coin milioni 2 zilizobakia maana yake naweza kusema lugha nyepesi, zimefukiwa ndani ya teknolojia ya blockchain technology. Ili uweze kuzipata unatakiwa uzichimbe, na kuchimba huko sio kuchimba mashimo, ni kuchimba kwa kutumia mfumo wa kiteknolojia. Kuna vifaa vinavyouzwa kwa ajili ambavyo ukiviunganisha na kompyuta yako na smartphone yako, hata wewe unaweza kufanya mining hapo nyumbani, ni mradi tu ikiwa connected na system ya blockchain technology utaweza kufanya mining. Kwa hiyo hutaweza kupata coin nzima, bali utalipwa kulingana na kiwango cha kazi ulichofanya. Kuna kitu kinaitwa proof of work. Kwa hiyo utalipwa sehemu ya zile Bitcoin ambazo umezimine, na wanakadiria kwamba hizi milioni 2 zitakuja kuisha mpaka ifikapo 2140 kwa mujibu wa rejea nyingi ambazo nimeshazipitia sambamba na wataalamu tofauti tofauti ambayo nimeshawahi kubadilishana nao mawazo au kujifunza kwao pia. Ushahidi huo ni mkubwa zaidi, lakini japo kuna Ushahidi mwingine unaonyesha kwamba zitakuja ziishe mpaka ifikapo 2040. Maanake hapa tunasema kuna miaka almost 18 hizi coin mbili zilizobakia, na nafikiri sio mbili sasa, zitakuwa ni moja na point, kwa sababu watu wanaendelea kuzifanyia mining, zitakuwa tayari zile zimeshaingia kwenye mzunguko, kwa hiyo zitakuwa zimeenea coin 21. Kwa hiyo kitendo hicho ni cha mining. Mining pia ni somo ambalo ni zito na linalojitegemea lenyewe. Hapa naeleza tu juu juu. Ethereum zilitengenezwa hizi zikiwa kama alternative coin, ni miongoni mwa alternative coin kwa sababu coin yenyewe ya Bitcoin haikuweza kujitosheleza katika mahitaji kulingana na teknolojia nzima ya sarafu inavyotakiwa kufanya kazi. Kwa hiyo hizi zingine zote zilizokuja kutokea hapo ni kama alternative coin ambazo zinakuja kuziba yale mapengo ambayo Bitcoin haiwezi kufanya. Kuna sarafu nyingine inaitwa Binance, zenyewe zilikuwa milioni 169. Kuna Grave token zenyewe ziko trilioni 1000. Hizi cryptocurrency work all over the world, kama alivyosema, hizi zinafanya kazi duniani kote na zinatumika duniani kote. They are borderless. Hizi hazina mipaka, sarafu za mtandao hazina mipaka. Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba all cryptocurrencies work under blockchain technology. Hizi sarafu zote mtandao zinafanya kazi chini ya teknolojia ya blockchain. Sasa kuna vitu hapo vya kuviangalia. Kuna vitu vya kuviangalia. Kuna kitu kinaitwa NFT. NFT ni kitu kinaitwa non-fungible token. Non-fungible token tunaweza tukasema ni kitu gani NFT? Non-fungible token. Kirefu chake ni non-fungible token. Hii unaweza kusema is a smart contract on a blockchain technology which store the unique property for the current and previous ownership. Kwa hiyo kazi yake kubwa hii ni kuhifadhi mali ya mmiliki au mwasisi wa ile item ambayo inapatikana kwenye teknolojia ya blockchain technology. Mwasisi ajulikane kwamba ni nani alianzisha. Kwa mfano platform ya Forsage Smart Contract, Mr. Lado Opportunity, yeye ndio mwasisi wa hiyo. Kwa hiyo ili aweze kutambulika kwamba yeye ndio mwasisi, kwa hiyo NFT yenyewe ndio inatatua hizo changamoto, kwa sababu ile smart contract unakuta ina pia kwenye block zote za mamilioni ya kompyuta ambazo zinapatikana duniani kote. Unaona, kwa hiyo wingi ule wa copy pia unaweza ukaleta utata kwamba ni nani ni mwasisi. Kwa hiyo NFT yenyewe ndio inatatua changamoto kama hizo. Kwa hiyo unaweza kusema it is a unique not equal to another. Kwa hiyo hiyo inaweka ile hali ya utofauti wa item moja na item nyingine. Unaona, kwa hiyo ile hali ya kufanana kwa vitu sio nini, vyote vile vinakaa vinatatuliwa na ya NFT kupitia blockchain technology, ambayo hiyo NFT tumesema ni moja smart contract ambayo inapatikana humo. Kwa hiyo hii sasa yenyewe inatunza vitu vya msingi. Kwa mfano inatunza kitu kinaitwa fingerprint. Fingerprint ndio hash. Fingerprint ni password, lakini password ambayo inatumika kwenye blockchain technology inaitwa hash, kwa sababu sio password ya kawaida, iko very strong na ina namna inavyofanya kazi. Huwa inaenda inavutika kulingana na takwimu zinavyoenda. Haiko stagnant, yenyewe tu iko katika dynamic muda wote. Kwa hiyo hash inatunzwa na inaonyesha kwamba umiliki au hii item ni ya fulani. Kwa hiyo NFT inashughulikia kitu kama kuna kitu kama vile token name na kitu kingine token symbol, hivyo vyote vinatumika kwenye nini? Vinatumika na teknolojia hii ya blockchain technology katika kuweza kutofautisha item moja na item nyingine. Sarafu hizi mtandao zimeonekana kutake over duniani kote. Mataifa makubwa yenye nguvu kama Marekani yenyewe yalijipangeje? Marekani alijaribu kuipiga vita sana sarafu hii mtandao, lakini hakufanikiwa. Baada ya kutokufanikiwa, na alijua wazi kabisa huenda inaweza kuleta athari katika uchumi wa Marekani. Nini alichokifanya? Alichokifanya yeye akalazimika kutengeneza sarafu zenye thamani sawa na dola.
Hizo tunaziita stable coin. Kwa mfano USDT, TUSD, BUSD, sarafu nyingine inaitwa USDC. Hizo zote ni stable coin, manake ziko backed up na dola, au tunaweza kusema wamezipeg zenyewe. Sasa hazina volatile, hizi zina fluctuate. Unaona zina fluctuate, kwa maana zinasogea kidogo na kurudi pale, yani ziko stable. Kwa hiyo waliweza kujipanga kama hapo, waliweza kujipanga kwa staili hiyo pia. Lakini kitu kingine pia, na hata ya mataifa mengine kuna vitu vinaendelea. Kuna kitu kinaitwa CBDC, Central Bank Digital Coin. Kwa hiyo kuna baadhi ya mataifa wamelazimika sasa kuandaa sarafu zao ili ziweze kukabiliana na hii teknolojia mpya katika upande wa fedha. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa CBDC. Hatuwezi tukaelezea kila kitu kwa undani zaidi, tunajaribu kugusa sarafu mtandao katika upana wake na changamoto zake katika mabadiliko mazima ya teknolojia hii ya kifedha. Lakini sarafu hizi mtandao tumezoea pesa zingine, tuna ATM mashine, tuna nini. Je, hizi nazo zipo? Kwa ufupi, kwa Uingereza zipo, Nigeria ATM mashine zipo, South Africa zipo. Kwa hiyo ukiwa na Bitcoin zako kwenye wallet yako unaweza ukatoa pesa kwenye ATM mashine kama kawaida. Kumbuka kwamba kuna kitu kinaitwa altcoin. Altcoin maana yake nini? Ni kifupi cha alternative coin. Hizi wanasema ni zile coin zingine zote isipokuwa Bitcoin. Are all coins except Bitcoin. Nafikiri mpaka hapo utakuwa umeshapata picha kwamba sarafu mtandao ni kitu gani. What are the other cryptocurrencies? Kwa hiyo baada ya kugundulika kwa sarafu ya kwanza ya Bitcoin mnamo mwaka 2008, 2009 na ikaanza kupata thamani yake 2010, sarafu gani tena nyingine ilianza na ilitengenezwa mwaka gani? Sarafu nyingine ni Ethereum, yenyewe ilitengenezwa mwaka 2015, zikafuata na nyingine nyingine kama hizo ambazo nimeorodhesha hapo chini. Kuna Ripple, kuna Monero, kuna Dash, kuna Litecoin, kuna Bitcoin Cash. Lakini hapo pia nikaandika tu kwamba kuna zaidi ya sarafu mtandao 100 na unaweza ukaziona hizo katika views zifuatazo. Kwa ufupi, sio 100 tu, sio zaidi ya 100 tu, ni zaidi ya 10,000, kwa sababu sarafu mtandao mpaka sasa mwezi huu wa 4 2022, leo tarehe 10 na rekodi video hii, ziko sarafu 18,700 na pointi zake zinakimbilia 18,800. Kwa hiyo ili uweze kuziona vizuri unatakiwa utembelee saiti zifuatazo unazoziona. Kuna hii hapa CoinMarketCap na tuna hii hapa inaitwa coingecko.com. Kwa hiyo ukiingia hapo utaweza kuziona zote na utaona idadi yao, utaona na thamani yao katika dola. How do cryptocurrencies work? Sarafu hizi mtandao zinafanyaje kazi? Kwanza, ili ziweze kufanya kazi zinahitaji wallet. Wallet inatumika kama benki, na ikitumika kama benki ndipo itafanya kazi chini ya teknolojia ya blockchain technology kwa kuweza kufanyaje? Kutuma fedha, kupokea pesa, kustore, kuconvert, kutransfer na vitu vingine. Kwa hiyo wallet ni nini? Wallet tunasema kwamba hapa ni is an electronic bank used to send, receive, store and exchange money using internet network. Hii ni benki ya kielektroniki ambayo inatumika kutuma, kupokea, kutunza na kubadilisha fedha kwa kutumia mtandao wa internet. Kwa hiyo hiyo ndio kazi kubwa ya wallet katika sarafu mtandao. Na kali kuliko zote, cryptocurrency ni asset. Kwa nini tunasema cryptocurrency ni asset? Na hii ni asset, inasemekana kuwa hii ni asset ambayo sasa hivi ni ya pili duniani, lakini wataalamu wanaendelea kuchunguza zaidi, wanasema sarafu mtandao ni asset inaonekana kuwa na nguvu, ikiwezekana pia ikiongoza kulikoni hata hiyo gold. Kwa hiyo wataalamu wa uchambuzi wa uchumi wanasema ni asset ambazo Zinachuana na dhahabu. Na asset, kama tunafahamu asset ni kitu ambacho ukikinunua kina uwezo wa kupanda thamani kwa kadri miaka au muda unavyozidi kwenda. Kwa nini tunasema sarafu mtandao ni asset? Ni asset kwa sababu, hebu tufuatilie hiyo template fupi ambayo nimeiandaa ili tuweze kujua kwamba kwa nini ni asset. Kwa nini tunasema sarafu mtandao ni asset? Ni asset kwa sababu, nisikilize kwa makini template hii fupi ambayo nimekuja nimeiandaa hapa. Ichunguze kwa makini au nisikilize kwa makini kupitia template hii ambayo nimeiandaa hapa. Hapa kuna mwaka, hapa kuna cryptocurrency, manake chini huku itakaa orodha ya zile sarafu za kidijitali, lakini mimi nimependa kuchukua mbili tu za mfano, uweze kufanyia mifano zote. Quantity, idadi, hapa ni sarafu moja bei yake, hapa value katika dola na hapa value katika Tanzanian shillings kwa mwaka huo ambaye nimeorodhesha hapa. Manake kama ni Bitcoin ni mwaka 2010, kama ni Ethereum ni mwaka 2015. Thamani zake katika dola na hapa thamani zake katika shilingi za Kitanzania kwa miaka hiyo kulingana na sarafu yake, kwa sababu Bitcoin yenyewe ilianza kupata thamani yake 2010 na Ethereum 2015. Tukija kwa mwaka 2022, kwa sababu mchanganuo huu sasa unahusu kwa sarafu zote mbili kwa mwaka 2022. Sarafu hii ya Bitcoin hapa moja, hapa thamani yake katika thamani yake kwa leo hii mwezi huu wa 4 tarehe 10 mwaka 2022, na hapa thamani yake kwa shilingi za Kitanzania kwa leo hii. Sasa kwa nini tunasema hii ni asset ambayo inachuana na gold au ni asset yenye nguvu kuliko asset nyingine yoyote? Kwa sababu tukianza na sarafu hii ya kwanza, mnamo mwaka 2010 sarafu hii ya Bitcoin kwa ufupi inaitwa BTC, sarafu moja ilikuwa na thamani ya dola 0.01. Hicho ni kitu kidogo sana. Wakati huo dola moja ilikuwa ni shilingi 1300 za Kitanzania. Sasa dola 0.01 maana yake ni sawasawa na shilingi 13 za Kitanzania kwa wakati huo. Ilipofika mwaka 2022, sarafu ya Bitcoin moja leo hii tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka 2022, sarafu hiyo inaniambia ina dola za Marekani 42,478 na senti 47, ambaye ni sawasawa na shilingi za Kitanzania kama utatumia exchange rate ya 2300 ya kimataifa, hiyo ya 2300, lakini kwa bei ya mawakala ni 2500. Sasa tutumie 2300 ile exchange rate ya kimataifa. Manake kwa sasa sarafu hiyo ya Bitcoin kwa leo hii siku ya Jumapili tarehe 10 mwezi wa 4 2022, thamani yake ni milioni 97,700,481. Kama hujaelewa mfano huo, tuangalie sarafu inayofuata, maanake maudhui ambayo nimeelezea hapo ndio hayo hayo yanakuja yanajirudia na hapo. Mwaka 2015 sarafu ya Ethereum moja ilikuwa ina thamani sawa na dola moja. 2015 dola moja ya Marekani ilikuwa sawa sawa na shilingi 2040 za Kitanzania. Kwa mantiki hiyo sasa thamani inabakia kuwa ile ile kwamba dola moja ya Marekani ndio ilikuwa na uwezo wa kununua Ethereum moja, ambapo huku kwetu ni shilingi 2040 kwa mwaka 2015. Lakini ilipofika mwaka 2022, nisikize kwa makini sana, ilipofika mwaka 2022 sarafu hii ya Ethereum moja ilikuwa inauzwa dola za Marekani 3,200 na 10 na senti 25. 22 mwaka tarehe ya leo siku ya Jumapili, kama nilivyokwisha kueleza hapo juu, ni sawasawa na shilingi za Kitanzania 7,383,575. Kwa nini tunasema ni asset? Ni asset kwa mfano kama ungesema mimi ninunue sarafu mtandao walau za shilingi 5,000 tu, za shilingi 5,000 tu, ungesema walau ninunue sarafu mtandao za shilingi 5,000 tu, je, ungepata ngapi? Unalazimika ugawanye kwa shilingi 13 kwa wakati huo ambaye ni mwaka 2010. Ungenunua kama asset, ungemiliki sarafu zako 384 na senti 62 kwa wakati huo. Lakini mpaka ifikapo tarehe kama ya leo tarehe 22, sarafu hiyo moja inauzwa kwa hii pesa unayoiona hapa, angalia, 97,700,481. Manake nini? Je, ungelikuwa na shilingi ngapi kama hii ni sarafu moja? Na hapa tayari unamiliki sarafu 384. Kama sarafu moja inauzwa 97,700,481. Ninaenda taratibu sana kwa sababu watu wana allergy na hesabu. Hata kama hesabu ni nyepesi huwa inamwathiri kisaikolojia. Kwa maana hiyo unalazimika uzidishe na hiyo bei ya sarafu moja ya Bitcoin kwa sasa. Je, ungemiliki shilingi ngapi? Pesa ambayo ungemiliki ni bilioni kadhaa, hizi hapa nazitaja. Ungemiliki bilioni 37 milioni 577 laki moja na elfu nane na sabini na sita na senti 92. Sasa tujiulize mimi na wewe, bilioni 77, utajiri wa Diamond unaozidisha mara tatu. Ni utajiri wa Diamond unaozidisha mara tatu. Sasa tujiulize, ni asset gani ambayo wewe ulinunua ambayo unaitegemea? Labda ulisema ni kiwanja. Hata kama ungenunua eka zako 5, je, ungenunua kwa shilingi 5,000? Na je, zingekupatia hii pesa? Jibu ni kwamba ni hapana. Ndio maana tunasema kwamba hii ni asset ambayo inachuana na gold, lakini watafiti wa uchumi wanaendelea kusema kwamba hii inazidi gold. Sasa kama ulinunua tu za shilingi 5,000 lakini zimekuletea bilioni 37 kwa hiyo miaka 12, je, kiwanja ambacho umekinunua wewe cha milioni 10 kipindi hicho kinaweza kukupatia hii pesa ukikiuza kwa muda huu? Lakini kumbuka kwamba sasa hivi ni sarafu ya Bitcoin iko katika hatua ya kushuka. Mwaka jana ilipanda mpaka kufika milioni 160 za Kitanzania. Manake ungekuwa na utajiri mkubwa zaidi kwa hiyo miaka 11 mpaka mwaka jana kuliko huu ambaye tumeukokotoa hapa. Tuje tutoe mfano wa pili. Kama sarafu hii ya Ethereum kwa huo mwaka 2015 ilikuwa inauzwa dola 1 za Marekani ambaye ni sawa na shilingi 2040 za Kitanzania, ungesema basi mimi 2025 sasa na maisha kidogo na thamani ya pesa imepungua, ungesema mimi labda ningenunua za 100,000, sarafu hizi mtandao za 100,000. Je, ningemiliki Ethereum ngapi? Ungegawanya, manake ungemiliki sarafu 49 za Ethereum. Kwa hiyo kama ungemiliki sarafu hiyo 49 za Ethereum, unazidisha na 7,383,573 na 500, unazidisha na milioni 7 383,575, ambapo ndiye zimepanda bei kutoka kwenye shilingi 2400 kwa mwaka 2015 mpaka kufikia shilingi milioni 7 sarafu moja ya Ethereum, ambapo ni sawasawa na dola, zimepanda kutoka dola 1 mpaka dola 3210 kutoka 2015 mpaka 2022. Lakini sasa sisi tunatumia shilingi za Kitanzania ambayo ni sawasawa na milioni 7,383,575. Kwa hiyo unazidisha uangalie ungemiliki kiasi gani. Ungemiliki milioni 361,939,950 na senti 98. Sasa kwa nini mimi na wewe leo hii tunaonekana kuwa ni maskini na bado pesa zinatusumbua? Ni kwa sababu maarifa haya hatukuwa nayo. Ni kwa sababu teknolojia hii kwanza ilikuwa ni ngeni na mpaka sasa bado ni ngeni sana katika nchi za dunia ya tatu, lakini sio ngeni kwa wale wanaharakati. Kwa wale majinias wachache teknolojia hii ni nyepesi sana na sio ngeni. Sasa nini kifanyike? Kumbuka sarafu zinatengenezwa kila leo na sarafu hizi ziko milioni 18,700,000 na pointi zake mpaka sasa tunavyoongea. Maanake teknolojia hii kwa sasa ndio inazidi kutake over zaidi. Sasa kulingana na changamoto hiyo, na sarafu hizi bado zina tabia ile ile, kushuka sana thamani na kupanda sana thamani. Kwa hiyo fursa bado zinaendelea kujitokeza. Kumbuka 2018 mwezi wa 6 sarafu hii mimi nakumbuka ilikuwa milioni 15 mpaka 14. Just imagine hata ungenunua tu pale. Ungenunua tu hata nusu Bitcoin. Ndani ya hiyo miaka mingapi hiyo mitatu mbeleni ungekuwa na pesa ndefu sana. Unaona? Kwa hiyo hivyo vitendo vipo na bado vinajirudia. Kwa hiyo kinachotakiwa ni wewe kuendelea kujifunza ili uweze kunufaika sasa hivi na hizi sarafu mtandao, unalazimika uwe na mtaji mkubwa. Sasa twende kwenye Coin Market Cap, andika coin kabla hujamaliza inatokea. Kumbuka hii Coin Market Cap au CoinGecko, hii tunaweza kusema ndio soko la sarafu. Unaweza kaangalia namna inavyopanda na kushuka. Kwa ushauri huwa tunashauri udili na zile coin top 100. Fanya nazo kazi, nazo hutaweza kuzimaliza. Kwa hiyo kama unaweza kuona, angalia kwenye kona hapo juu kuna hizi hapa 18,774 coin ambazo ziko kwenye mzunguko. Lakini pia ukiendelea kushuka huko chini, Coin Market Cap ina mambo mengi na yenyewe inahitaji somo la kujitegemea, lakini tunajaribu kuangalia juu juu. Nikiangalia sasa hivi, kija nikiangalia baada ya dakika 5 zijazo unakuta zimebadilika. Kwa hiyo ziko nyingi. Kama hii USDT, hii ni stable coin, thamani yake unaona na $1. USDC hiyo unayoiona thamani yake unaona ina 0.099, almost ni kama $1. Hizi zote ni sarafu. Kuna BUSD unaona thamani yake na $1. Kuna Terra USDT, zile nilizokuwa nakwambia kule zote zina $1 kwa sababu hizo ni stable coin. Zipo nyingi na kila coin ina simbo yake. Lakini pia kuna mwongozo wa grafu. Huko kuna magrafu nayoona ambayo yanatoa mwongozo Kwamba kwa kipindi fulani hii coin imeshuka, kwa hiyo unatakiwa ufanye nini? Unaona? Nafikiri mpaka hapo umeshapata picha juu ya sarafu mtandao ni kitu gani.